Global Exclusive.
Haya, umeimba nyimbo ya Mama Samia vizuri. Unamwambia nini Mama Samia?
Ampe baskeli niende shule.
Akupe nini?
Baskeli niende shule. Nakusalimia shikamoo bibi. Kabla yote ongoza bibi. Baba mondoko mibaki bibi. Koti la baba amevaa bibi. Mungu msaidie bibi yangu atongoze kama babu yangu. Baba Majaliwa Mpango Bibi Samia.
Global Exclusive.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online? Leo nimepata nafasi nzuri kabisa ya kuzungumza na mtoto mwenye kipaji cha ajabu. Nafikiri wengi mmeshamuona kwenye mitandao ya kijamii. Ni mtoto Natalia ambaye amemuimba mheshimiwa wetu Rais wa awamu ya 6 Mama Samia Hassan Suluhu. Amemwimbia nyimbo ambayo hata wewe mwenyewe ukisikiliza utafurahishwa nayo. Yuko hapa studio, tutaenda kuzungumza naye mambo mawili matatu, japokuwa anapata biskuti, anapata pipi, lakini ndo mwendo unavyotakiwa. Huko na mimi Melda Mtema pembeni yangu hapa niko na Natalia, tunaenda kuzungumza mambo mazuri kabisa. Ujambo Natalia? Hebu niitikie basi. Ujambo mtoto mzuri? Unaitwa nani? Hebu waambie majina yako kabisa nani?
Dori.
Dori ni nani?
Rasi.
Dori Rasi. Mimi bwana nimesikia una nyimbo nzuri. Nani amekufundisha kwanza?
Baba.
Unaitwaje mwimbo wako?
Nakusalimia shikamoo bibi. Kabla yote ongoza bibi. Baba mondoko mibaki bibi. Koti la baba amevaa bibi. Mungu msaidie bibi yangu atongoze kama babu yangu. Baba Majaliwa Mpango Bibi Samia. Babu mama saba sawia. Uni utatu takatifu Mandala sasa maradufu. Bibi Samia mimi nakuaminia. Wanawake tunaweza, tuonyeshe dunia. Naitwa Dori Raslayani sema baby blue Tanzanite. Ngara bibi, ngara bibi, ngara bibi, ngara bibi. Nakusalimia shikamoo bibi, kabla yote ongera bibi. Baba ndoko mbaki bibi, kotla baba mva bibi. Mungu msaidie bibi yangu atongoze kama babu yangu. Baba Majaliwa Mpango na Bibi Samia. Hapo mambo sawa.
Aha, jamani mwimbo wako mzuri. Umesema umemwimbia nani? Bibi yako unamjua anaitwa nani jina lake?
Mama Samia.
Mama Samia. Na babu unayemuimba unamjua? Ni nani?
Majaliwa.
Majaliwa Magufuli?
Majaliwa.
Haya, na kwanza unasoma wapi?
Blue Tanzanite. Na nyimbo nyingine.
Kabla hujakuwa na nyimbo nyingine unasoma wapi?
Blue Tanzanite.
Iko wapi?
Iko Mererani.
Mererani hivi ni Arusha eh? Ehe, unasoma darasa la ngapi?
Mido.
Mido. Sasa huko shule nani alikufundisha mwimbo huu mzuri ukauelewa mwanzo mpaka mwisho?
Baba.
Baba. Haukupata shida kuujua? Hukupata shida kuujua? Na mbona kule kwenye video ya kwanza, video yako umesema tunaipata wapi?
YouTube.
YouTube. Sasa mtu ataenda atajua anamtafuta nani?
Na mimi.
Anaandikaje?
Natasha Askotizi.
Ehe. Sasa nyimbo na wale waliokuwa wanaimba ni wakina nani? Wale wengine waliokuwa wanasema bibi bibi ni wakina nani? Wale wengine walio kwenye video yako. Baba sasa anakufundisha. Baba ana nyimbo? Ana nyimbo gani?
Maskini huu, maskini huu, maskini huu, tarehe 20.
Ndio basi. Nyimbo yako nyingine baada ya Mama Samia?
Ajira, ajira za watoto ni mbaya, msitumikishe watoto, tupelekane shule. Elimu, elimu ni muhimu, muhimu.
Kwanza wewe una miaka mingapi?
3.
3. Na shule sasa, wimbo wako mwalimu mmeshawafundisha kwamba una mwimbo huu na watoto wenzako wanaujua mwimbo wako?
Nani amewafundisha?
Baba.
Kwa hiyo baba alikuwa anakuja shule anawafundisha? Au wewe ndio ulikuwa unawafundisha? Mama yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Na mdogo wako mwingine anaimba au haimbi?
Haimbi.
Yeye anasoma? Yuko tu nyumbani. Haya, umeimba nyimbo ya Mama Samia vizuri. Unamwambia nini Mama Samia?
Ampe baskeli niende shule.
Akupe nini?
Baskeli niende shule.
Ndo zawadi yake. Mwimbo mwingine ambao baba amekufundisha na ukaujua? Mwimbo mwingine ni upi?
Aji.
Huo tumeshausikia. Mwingine wa Magufuli? Umesikia una mwingine mzuri wa Magufuli?
Sijui.
Haujui. Na kuhesabu unaweza? Hebu nihesabie
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
mpaka 10. Na umefanya mtihani shule? Ulifanya mtihani? Ukawa mtu wa ngapi?
Wa kwanza.
Ni kweli wa kwanza? Nani alikufundisha? Mwalimu nani? Tumpe hongera.
Grace.
Mwalimu Grace wa shule gani?
Wa Blue Tanzanite.
Sasa baba yeye anaimba, ameenda ana nyimbo nyingine unaijua ya baba? Ni moja tu unajua. Ipi hiyo? Ndio hiyo ya umaskini huu. Bwana, hebu kwanza waambie watazamaji wa Global TV au mtazamaji wa Global TV, baba yako anaitwa nani hasa? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Baba. Anaitwa nani?
Baba.
Jina lake? Jina lake nani? Kula basi biskuti kwanza, alafu tuendelee. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyoona ni kwamba Natalia bado ni mtoto, lakini tunajaribu kuzungumza naye, tuende naye sawa ili tuweze uweze kuelewa na yeye haweze kutuelewa. Kwa hiyo lazima ale biskuti kidogo na mambo mengine yanaendelea, lakini baba yake yupo hapa, tutaenda pia kuzungumza naye na tujue ilikuwaje mtoto wake mpaka ameweza kushika wimbo huu mwanzo mpaka mwisho.
Sisili.
Wewe uli. Kwanza unapenda kula nini? Unapenda chakula gani? Niambie.
Nataka biskuti ya chokoleti na juisi,
Na nini tena? Chakula unapenda chakula gani?
wali, maharage,
Wali na nini? Ndio hicho tu au una chakula kingine unapenda?
makande.
Makande. Haya. Mpenzi mtazamaji, ngoja tukaongee na baba mtoto ambaye ataweza kutuelezea vizuri zaidi imekuwaje, amekuwaje, ameweza kushika wimbo mwanzo mpaka mwisho na nini kiliendelea baada ya mwimbo huu kwenda kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini na Natalia, hebu ambie vizuri kwanza, utawapata wapi nyimbo yako?
YouTube.
Jina gani?
Natalia Askoti.
Kwa hiyo akienda hapo anapata moja kwa moja nyimbo yako. Ndio moja tu anaikuta, au kuna nyimbo mbili? Ngapi anakuta?
Ajira dirira za watoto ni mbaya, msitumikishe watoto, tupelekeni shule. Elimu ni muhimu, muhimu.
Global Exclusive.
Natalia, ni mwanamuziki gani hasa unampenda sana?
Konde Boy.
Konde Boy anaitwa nani jina lake?
Harmonize.
Unamwambiaje Harmonize?
Naimba naye.
Unataka kuimba naye? Jamani, wimbo gani ambayo unaupenda wa kwake? Unaitwaje wimbo unaupenda?
Bahati mbaya jina hujui, ila anatafuta kwenye simu. Ndio maana
Unautafuta kwenye simu?
Kwa hiyo
Hebu utafute. Utafute ili Konde Boy ausikie, alafu akutafute. Ufanyeje? Uje ufanye naye nyimbo, si ndio?
Yani ananisumbua sana juu ya Konde Boy.
Anasema
sana, yani anasema baba, yani mpigie hata simu tu nimuone nimsalimie. Sijui ni kwa nini yani imetokea hivi.
Kwa nini unampenda Konde Boy? Kwa nini unampenda Konde Boy? Niambie. Kwa nini ili tumuite hapa anakuja huko njiani? Ndio wewe.
Ndio huo wa Konde Boy. Anautafuta nyimbo jamani. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, anatafuta wimbo wa Konde Boy anisikilizishe hapa. Aonyeshe ni jinsi gani anampenda msanii huyo. Ndio maana anautafuta.
Sasa mwanangu, Utautafuta baadaye, sawa? Ongea naye kwanza. Sawa? Ongea naye kwanza. Umeona keki?
Haya sasa basi hebu mwambie kitu chochote Konde Boy kabla hajaja.
Haya, mwambie basi.
Happy birthday yangu.
Unataka kuimbia wimbo wa happy birthday?
Happy birthday yangu ya.
Nimeiona.
Haya, sasa hii simu acha kwanza. Tuongee na mambo mengine, sawa?
Haya, niimbie sasa wimbo wa Konde Boy.
Eti wimbo wa Konde Boy ni
Haya, uimbe sasa. Uimbe hapa usikike. Tuweke kwenye YouTube yako.
Mwimbie basi.
Uimbe.
Kwenye kuimba hapo.
Tujue.
Ujue unavyoimba. Haya, sasa wale mababu zako unawaambia kuletee nini? Babu gani na babu gani?
Keki, keki.
Babu yupi? Hebu wataje.
Majaliwa Mpango.
Wakuletee nini?
Keki.
Hiyo tu? Na kingine?
Mama Samia wawili aniletee baskeli.
Haya. Huku bwana mtoto Natalia ametaja waheshimiwa wakubwa watatu. Wa kwanza waziri wetu mkuu wa Tanzania Majaliwa amletee keki na Profesa Mpango. Lakini pia kwa mama yetu mpendwa ambaye ni rais wetu wa awamu ya sita, Mama Samia Hassan Suluhu amletee baskeli. Nafikiri basi kile ambacho kinastahili kitafika kwa wahusika na watakuwa wamekipokea vizuri. Si ndio baba Natalia?
Ndio maombi yake, na ili nafsi yake ifurahi na kuona kwamba alichokifanya ni kizuri, basi ujumbe huu ukiwafikia waheshimiwa waone kabisa kwamba pana kipaji kidogo kuliko wengine wote, kimeweza kutengeneza ujumbe mkubwa wa kumpongeza rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Vile vile kawataja wao kama babu zake. Kinachowezekana kwa mtoto huyu basi tunaomba kifanyike, maana yeye anaweza kaomba ambacho ameona kinastahili, lakini wao wakaona kuna kingine kikubwa zaidi ambacho kinastahili juu ya mtoto huyu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri kama mmeweza kumsikia vizuri mtoto Natalia, lakini pia mmeweza kujua mambo machache kutoka kwa babake ambaye alikuwa ni mmoja wa waasisi wazuri kabisa wa game letu la Bongo Fleva hapa nchini. Yeye anaitwa Last Lion, na wale wazee wa zamani au watu ambao walikuwa wakifuatilia vilivyo kabisa mambo yetu ya Bongo Fleva tangu inaanza watakuwa wanamuelewa vizuri au wameburudika na kile ambacho amekiimba.
Dorine nataka afunge kwa kuimba.
Dorine huyo? Hebu afunge.
Nakusalimia kama bibi, kabla yote hongera bibi, babu ameondoka umebaki bibi, koti la babu amevaa bibi, Mungu msaidie bibi yangu atongoza kama babu yangu, Baba Majaliwa Mpango na Bibi Samia. Hapo mambo sawa sawa, mtatu mtakatifu maendeleo maradufu. Bibi Samia mina minia, wanawake tunaweza, tuoneshe dunia yetu adori. Last Lion, soma baby blue Tanzania. Hongera bibi, hongera bibi, hongera bibi, hongera bibi, bibi, hongera bibi.
Hongera bibi, hongera bibi, hongera bibi, hongera bibi, hongera bibi.
Tuna urithi mikononi kwetu ndugu zangu, aliotuachia rais, marehemu rais wetu. Ametuachia miradi mikubwa miwili, lakini na miradi mingine ya mkakati ipo inaendelea. Ule ni urithi wetu. Na wanasema ukifanya vibaya kwenye urithi, Mungu anakulani. Au aliyekuachia urithi hana radhi na wewe, na Mungu hatakuwa na wewe.
Hongera bibi, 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 hongera bibi.
Ehe, haya waambie tena wanapata wapi mwimbo wako?
YouTube.
Kwa jina gani?
Natalia Scott TV.
Okay. Naam, naomba nikushukuru kwa na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na Esther Msofe. Uendelee kutizama Global TV Online.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema, mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, maanake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.